Najua mimi na wewe bado hatujapata nyumba za kwetu ambazo tunasema hapa sasa sisi tumejijengea nyumba zetu, hatutodaiwa tena na baba mwenye nyumba wala hatutagombana tena na majirani kuhusiana na maji wala umeme.
Ehe. Eh. Ehe. Eh.
Ni kitu gani Petit pamoja na mtazamaji, ni kitu gani ambacho ulishawahi kukutana nacho ama bado still unakutana nacho kwenye nyumba za kupanga ambacho labda kwako ni changamoto ama unakipenda ama ukipendi?
Eh. Eh.
Tuanza na wewe hapa. Kitu gani
Mimi sasa nitaanza kulingana na level.
na kero, yani wewe sema
Wakati naanza kuishi nyumba ya kupanga, nilianza kuishi nyumba ambayo tulikuwa ya kuishi wapangaji nyingi, tunashare huduma yote kwa pamoja. Huko naona ikiwemo huduma wa maji na umeme. Kitu ambacho ilikuwa inanikera sana ilikuwa ni pale ambako palikuwa pana uswahili ama utata inapofika muda ya kuweza kuchangia hizo huduma. Huko naona, na badala yake huduma zile zinavuka kiwango ya matumizi ambayo mnajiwekea. Mfano, mnasema kila mwezi mtakuwa mnachangia 10,000 ya umeme, na badala yake unachanga 10,000, ila baada ya wiki mbili umeme ile imeisha.
Hapo mnampa mwenye nyumba, si ndio?
Ehe, ananunua umeme, uko unaona eh?
Mwenye nyumba ndo ananunulia umeme. Mmempa hela ya mboga, ehe.
Na unakuta sometimes mnanunua tu labda pepele bie, ila unakuta panayo wenzio na matumizi ya juu kuliko wewe, au wenzio wanakuwa wenyewe wazito kununua umeme.
Na anawakatia. Kweli.
Unakuta umetoa 10,000, mwenzio ikifika zamu yake anatoa umeme, ananunua umeme 2,000, 3,000. Umelala usiku unapumzika zako, umeshangala tu joto kali. Ehe, hiyo kero ya kwanza.
Pole.
Nikavuka hiyo, nikaanza kuishi nyumba ambayo najitegemea umeme, jitegemea huduma hiyo wa umeme na maji.
Ya maji.
Ikaibuka kero ingine.
Ehe.
Kero ingine ambayo nilikutana nayo ni pale ambayo wapangaji wenzangu wakiwa wanashiriki tendo ya ndoa kushindwa kujizuia sauti na kupelekea mimi kuwa katika kupata trauma.
He.
Na ukizingatia mimi niko single, nazaa na mwasite na usiku ni mrefu na sijawahi.
Na hujawahi?
Umelala usiku unaanza kusikia mazungumzo ya watu. Uko naona hiyo ni kitu ambacho ilikuwa inanisumbua sana. Sumbua sana. Uko naona imenikera, nanili sana.
The Bantu, the Bantu.